Last year tulikuwa tumefikisha 815,000 metric tons. Sasa tumelete professional managers, private sector people wa kuendesha kampuni ya Mumias, kampuni ya Nzoia, kampuni ya Chemelil, kampuni ya Muhoroni, kampuni ya Sony. Wale wakulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe mazao yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni, serikali tulikuwa tunatafuta pesa ya kwenda kuwalipa. Tangu tufanye hiyo kazi, hakuna shilingi ya serikali nimepeleka tena kulipa wakulima ama kulipa wafanyikazi. Leo wakulima wanalipwa every 1 or 2 weeks. Zamani walikuwa wanangojea 6 months. Watu wenye wanatoka Western Kenya wako hapa. Mumias wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? Sony wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? So I want to tell you, by God willing, in the next 3 years, hii sukari imekuwa ikitusumbua miaka hii yote for 40 years. Tunaagiza sukari kwa meza, tunaagiza sukari wapi, tunaagiza sukari wapi. God willing, kwa ile reforms tumefanya kwa hiyo sekta, Kenya in 3 years will be a net exporter of sugar. In 3 years. Saa hii tuko na kampuni mpya, tume license another 4 new factories ya sukari. Kwa sababu wananchi wameongeza sehemu, wameona hapa iko biashara. Saa hii we have another 4 new sugar mills. Pale Soit karibu na Kilgoris, si iko sugar mill imejengwa hapo? Wale watu wanatoka pale, kuna chiefs wa kutoka huko. Sinajengwa. Pale Angata sinajengwa. Kule sijui wapi. We have another 4 new. Na ni kwa sababu tumesema we must reform the agricultural sector. Na nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba hii serikali tuache kuagiza chakula kutoka nje. Ile mahindi tumezalisha 2022 tulikuwa na 44 million bags. Last year tulikuwa na 67 million bags. This year, kwa mapenzi ya Mungu, tunakadiria 75 million bags.